Ona na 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 eh. Imu. Nimekutesti mambo, umenijibu we nani? Binti hujambo, eti namba yangu amekupa nani?
Awe jinga la mapenzi.
Ndio mimi.
Huu hapa.
Ndio mimi. Haya. Ah! Dada. Umeweka chuma huko?
Hamna chakula hicho.
Mbona zito sana?
Hamna hata chuma, vyakula tu hivyo. Na hela yako hii hapa.
Sasa mbona unipa 500 dada yangu?
Eh, viroba viwili humo kuna makaratasi makaratasi na majani. Humo ndo kidogo vyakula vimeoza vizito vizito. Vile vifuko vyenyewe huko kuna makaratasi huko huko ndo kidogo vizito vizito vyakula vimeoza.
Ah, dada, niongeza dada. Sasa mbona unipa 500 rafiki yangu eh?
Basi isiwe shida hii hapa. Hiyo.
Ah, afadhali. Asante.
Haya. Haina shida.
Mungu akujalie bwana.
Jinga la mapenzi.
Sawa, Mungu akujalie.
Kaka. Mambo.
Poa.
Vipi?
Safi tu.
Samahani, naomba kuuliza.
Ah, bila samani.
Nataka nitokee stendi ya Kagera.
Stendi ya Kagera. Kwani wewe mgeni hapa?
Eh, mimi mgeni maeneo haya. Eh?
Ah, stendi.
Eh, stendi ya Kagera. Kwa sehemu gani?
Stendi ya Kagera? Ah. Kagera.
Vipi?
Ah, hamna tatizo.
Nielekeze basi.
Kagera. Umeona kule? Umeona unaenda mkono wa kushoto. Unaenda tena kulia. Kule mwisho kabisa unapanda. Unashuka. Sogea vizuri. Sawa. Unapandisha lima kidogo. Sawa. Unashusha bonde kidogo. Sawa. Unapanda, unashusha.
Ah. Kwa hiyo unaanza kwanza kushoto.
Eh, unaenda kushoto. Angalia vizuri, usije kukosea.
Eh, naanza kushoto.
Kushoto. Eh, unaenda kushoto.
Naja kulia.
Unakuja kulia.
Kuna kibonde.
Unapandisha lima kidogo.
Ah, kilima.
Ehe, kilima kidogo unapanda. Alafu unashusha.
Ehe.
Eh.
Kuna kilima napandisha.
Acha wewe.
Alafu nashuka.
Ehe. Ah. Moja kwa moja ukienda tu kule atakuelekeza wapi.
Kwa hiyo unaenda hivi.
Eh, moja kwa moja umefika maana.
Ah, asante.
Haya. Sasa samani kidogo. Unaweza kunipata kwa namba kidogo?
Nini?
Namba ya simu.
Namba simu wewe nini?
Sasa siku nyingine ukija leo ukikosea unanipigia tu twi twi.
Hivi mapenzi ni nini? Mapenzi ni hisia au mapenzi ni pesa?
Unanipigia. Sasa unauliza tena nikuelekeze.
Mpaka leo bado sijapatia majibu yake, kwa sababu
Kwa hiyo unafanya kazi hapa au?
Eh, ndo kazi yangu hii.
unaweza kuwa una pesa ukakosa mpenzi anayekupenda kwa dhati.
Hiyo ndio.
Pia unaweza ukawa hauna pesa
Kipengele tu, yaani sio mbaya, siku nyingine pia naweza nikakusaidia.
Usijali tu kawaida.
ukapata mpenzi atakupenda, lakini bila pesa ni kazi bure. Sasa hii kitu huwa inanichanganya sana, mpaka leo bado sijajua kuwa mapenzi imesimama katika upande gani. Mapenzi ni pesa au mapenzi ni hisia?
Ah, tayari. Asante. Haya.
Niko hapa kwa ajili ya kupambana kwenye maisha yangu mpaka mwisho ili nijue tafsiri ya mapenzi kabisa. Kama ishu ya pesa nishatumia sana kwa wanawake, lakini bado nafsi zao hazijatokea kunipenda, na mimi niko katika nafasi ya kutafuta mwanamke ambaye atakayelinda moyo wangu.
Una mchambwanda.
Karibu katika episodi ya 6 uweze kujua tafsiri halisi ya mapenzi ama mapenzi ni nini. Pia ujifunze maisha kwa ujumla, hasa sisi tuliotokea kwa hali ya chini, tunaishi vipi kwenye hayo mapenzi yenyewe. Karibu katika episodi ya 6. Asante sana.